Min asbabi ridha Allah, miongoni mwa sababu zenye kupelekea mtu kupata radhi za Allah. An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah la yarda 'anil 'abdi an ya'kula al-akla fayahmadahu 'alayha au yashraba ash-sharba fayahmadahu 'alayha, rawahu Muslim. Kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu amesema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah, hakika ya Allah, la yarda 'anil 'abdi, anaridhia kutoka kwa mja wake. Katika sifa ambazo ahlu sunna wanazithibitisha kwa Allah ni sifa ya ar-ridha, Allah anaridhia, na wanasema ridha haqiqi ni kuridhia kwa uhakika ambako kunaendana na utukufu wake, si kama kuridhia kwa walimwengu wake. Wanaithibitisha sifa hiyo ahlu sunna wal jamaa kwa Allah tabaraka wa taala kwa dalili nyingi, miongoni mwa hizo ni hii hadithi, inna Allah la yarda 'anil 'abd, hakika Allah anaridhia kutoka kwa mja wake, ay yaakula al-akla, pale anapokula chakula mja wake huyo. Na chakula hiki wanasema al-ghudwa wal-ushwa, al-ghudwa wal-ushwa, yani al-ghada wal-asha, chakula cha mchana na chakula cha jioni, lakini huingia chakula chochote. Fayahmadahu alaiha, akamhimidi juu ya chakula hicho alichokula. Baada ya kumaliza kula akamhimidi Mola wake, Allah anaridhia jambo hilo. Au yashraba sharba, au anapokunywa kinywaji chochote kile, iwe ni maji, iwe ni juisi, iwe ni kadha. Fayahmadahu alaiha, akamhimidi mara baada ya kunywa kinywaji chake hicho. Allah humridhia mja wake huyu na humlipa thawabu. Rawahu Muslim, ameipokea al-Imamu Muslim. Wanasema ahlul ilm katika hii hadith kuna dalili kwamba radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zinaweza zikapatikana kwa sababu hata zile ndogo ndogo, biadna al-asbab. Wa min hadha as-sabab al-yasir walillahi alhamdu yarda 'anil insan. Na sifa zote njema ni za Allah. Anamridhia mwanadamu pale anapomaliza kula akasema alhamdulillah. Anamridhia mja wake pale anapomaliza kunywa akasema alhamdulillah. Wadhālika anna lilakli washurb adaban fi'liya wa adaban qawliya. Na sambamba na hayo, kula na kunywa viwili hivi vina adabu zake, adabu za kimatendo za kufanya na kuna adabu za kusema. Katika adabu za kimatendo ni mtu ale kwa mkono wake wa kuumeni ili apate radhi za Mola wake. Anayekula kwa mkono wa kushoto hawezi kupata radhi za Allah. Kwa nini? Kwa kuwa amekhalif adabu za kuendea ibada yake ya ulaji. Ale kwa mkono wa kuumeni, anywe kwa mkono wake wa kuumeni, na wala haruhusiwi kula kwa mkono wa kushoto au kunywa kwa mkono wa kushoto. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu asile kwa mkono wa kushoto wala asinywe kwa mkono wake wa kushoto, na akahabarisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba matendo hayo hutokamana na sheitani. Sheitani ndiye ambaye anakula kwa mkono wa kushoto, anakunywa kwa mkono wake wa kushoto. Na ilitokea mmoja katika masahaba anakula kwa mkono wake wa kushoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza, akamwambia kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kuumeni. Ile bwana akasema la astati', siwezi. Wanasema wama manaahu illa alkibr, hakuna kilichomzuilia isipokuwa ni kiburi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dua mbaya, akamwambia lastata'ta, na hutoweza. Pale pale ukaparalyze mkono wake kwa kumkhalifu bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na katika adabu za kula ili upate hizi radhi za Allah tabaraka wa taala ni ule chakula kinachokutazama, kinachokuangalia, kile ambacho kipo katika usawa wako. Usiurushe mkono wako isipokuwa katika sehemu moja. Ipi? Kwamba kuna mchanganyiko wa chakula, Kuna aina kadha wa kadha za chakula kwenye sahani moja. Hapa kuna chakula hiki, hapa kuna aina nyingine, au hapa kuna chakula mboga iko upande mwingine, umeruhusiwa. Lakini chakula aina moja kurusha rusha mkono wako hapa na hapa na hapa, hili amelikataza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi ya Umar ibn Abi Salama aliyosema, nilikuwa nikilelewa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na nilikuwa ninakula na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kanat yadi tatishu fi sahfa, na ulikuwa mkono wangu hauthibiti sehemu moja kwenye sahani, mara hapa mara hapa mara hapa mara hapa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akanifundisha adab, akamwambia ya ghulam, ewe kijana, samillah. Anamfundisha adabu za kula, mtaje Allah, sema bismillah unapoanza kula chakula chako. Wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kuumeni. Wakul mimma yalik, kula kile chakula ambacho kiko usoni kwako, kile ambacho kinakutazama, kile ambacho kiko katika usawa wako. Akasema Umar, fama zalat tilka ti'mati ba'd, haikuacha kuwa hiyo kuwa ni ada yangu katika ulaji. Baada ya kunifunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam adabu hizi, nikaendelea na ada hiyo aliyonifundisha nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia katika adabu za kula ni kumtaja Allah mwanzo wa chakula, kumtaja Allah na kumhimidi mwisho wa chakula. Unaanza na kusema bismillah, kwa kuwa Mtume alimwambia Umar bin Abi Salama samillah, yani sema bismillah. Kwa unaanza na bismillah, ukimaliza unamhimidi Allah, alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Ziko dua nyingi za baada ya chakula, ziko nyingine ni dhaifu. Alhamdulillah hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi ghayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbina. Hii ni dua baada al-akli, na ametaja al-Hafidh Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad. Na kwa nini tunamhimidi yeye baada ya kula na kunywa? Kwa sababu hii riziki hatukuipata kwa ujanja wetu. Kweli unakula wali ambao umelimwa na mkulima, unakula ugali ambao ni mahindi yaliyolimwa na mkulima, unakula ufuta ambao ulilimwa na mkulima, lakini nani aliyotoa? Allah tabarak wa taala. Ndio maana anauliza kwenye Qur'an, afara'aytum ma taharuthun, hebu nipeni habari juu ya vile mlivyovipanda. A antum tasra'unahu, je nyinyi ndio mliovitoa? Am nahnu zari'un, au sisi ndio ambao tumevitoa kutoka katika ardhi? Nyinyi ndio mlioviotesha au sisi ndio ambao tumeviotesha? Jawabu ni lipi? Ni Allah tabarak wa taala. Na maji unayokunywa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyoyaleta. Umetoa ardhini, Allah ndiyo ameyaweka. Umekinga ya mvua, Allah ndiyo aliyotoa. Akasema afara'aytum ma tashrabun, hebu nipeni habari, nijuzeni juu ya yale maji mnayokunywa. A antum anzaltumuhu min almuzni, je nyinyi ndio ambao mmeyashusha maji haya kutoka mawinguni? Am nahnu almunzilun, au sisi ndio ambao tumeyashusha? Lau tungetaka sisi tungeyajalia hayo maji mnaoyanywa ujaja makali, yamejaa chumvi, falaula tashkurun. Na kwenye vyakula, lau nashau laja'alnahu hutama, lau tungelitaka yale mazao mnayoyapanda tungeyajalia kuwa ni hutama, mabua matupu, hayana kitu ndani, mapepe. Fadhaltum tafakkahun, mkabaki mnalalamika. Kwa hiyo mhimidi Allah aliyefanya haya, aliyekupa chakula hicho, aliyekupa kinywaji hicho.